Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa TripleMedia, tunakutana tena katika jaramba basi la Love Bite. Lengo la Love Bite ni kukujuza habari zote ambazo zinahusiana na mambo ya mapenzi. Kipi ambacho unatakiwa kukiboresha, kipi uache, na vipi basi unaweza ukaishi na watu wengine ambao wanazunguka ndoa yenu ama mahusiano yenu. Kumekuwa na baadhi ya maneno mengi kwa watu na wengine wamekuwa wakikata tamaa kuendelea na mahusiano yao. Kisa fulani amesema hivi, kisa mwanaume ana mienendo hii. Kila mtu ambaye anafanya kosa anahitaji basi muda wa kupewa marekebisho, na sio kila anayefanya kosa anahitaji kuadhibiwa kulingana na kosa lake. Naitwa Mish Mapenzi, Instagram utanipata kama mish_mapenzi. Lakini kwa wale wadada wote ambao wanenguaji, fanya kipaji chako kuwa ajira yako. Ni cheki WhatsApp, lakini pia nitakupa na vigezo ambavyo unahitajika basi ili tufanye mchongo chapchapu wa kubadilisha kwa kipaji chako kuwa ajira yako. Kwa wale wanaume wote ambao mna matatizo ya kufika kileleni kwa haraka, jibu limekuja. Na wewe mwanaume ambaye ume basi unasimama ukiwa legelege, hauna nguvu, unakosa hamu ya kurudia kufanya mapenzi kwa mara nyingine na mara nyingine tena, unakosa nguvu za kumridhisha mwanamke wako, wacheki kampuni ya Tipa Wapoda ambao namba zao za simu zinapita hapo kwenye skrini yako, ili basi uweze kuenjoy maisha ya kumegana, uweze kupata utamu ambao wanaume wengine wanapata na kukuhadithia. Kwa wale wanawake wote ambao hamna hisia za kufanya mapenzi, labda kuna homoni zimepungua, labda kuna vitu vingine vinachochea, nao jibu lao limepatikana. Kwa hiyo fanya kuchangamkia hizo namba ili basi uweze kuenjoy maisha ya kumegana. Ni matamu sana endapo mwanaume ana nguvu na mwanamke una nyege basi za kufanya mapenzi. Ila tunaendelea katika darasa letu leo, tutazungumzia kwa wale wanawake wote ambao wanavutiwa na wanaume lakini wanashindwa jinsi gani basi ya kuwatongoza. Leo nitakuelekeza ni jinsi gani unaweza kumfanya mwanaume akutongoze yeye mwenyewe. Kwa nini tumekuja kuwafundisha vitu hivi? Tutambue kwamba katika swala la maisha ya mahusiano, maisha ya kawaida, hata wanawake kuna baadhi ya wanaume wanawavutia sana na wanawapenda kuwa nao kwenye mahusiano, isipokuwa mila na tamaduni za Waafrika imekuwa ni chache sana kwa baadhi ya watu kuamini kwamba mwanamke ana nafasi ya kumtongoza mwanaume. Nafasi unayo, aidha kama hauhitaji basi kumtongoza, mfanye yeye akutongoze. Utamfanyaje? Ni njia hizi ambazo nakwenda kukupatia sasa hivi. Aidha uko eneo la kazi, uko labda mpo college, ama mko nyumbani mtaani, mko pamoja na huyo mjamaa ambaye wewe unamzimikia sana, unashindwa kumwambia neno na kupenda, unamhitaji awe karibu na wewe, unahitaji kupata uba lake, unahitaji kutoka sehemu mbalimbali ukiwa uko pembeni yake. Nafasi unayo. Sasa unachotakiwa kukifanya ili basi uweze kumfanya yeye akakutongoza, cha kwanza, kuwa mtu ambaye unajua kucheza na lugha za mwili. Lugha za mwili kwa namna gani? Kuwa mtu ambaye una uwezo basi wa kumwangalia kwa macho ya matamanio. Hapa simaanishi kwamba uwe mtu unalembua kama labda macho na vidonda. Hapana. Kuna namna ambavyo unamwashiria mtu kwamba unamhitaji kwa kutumia macho. Macho ni ishara kubwa sana, kwa sababu macho wakati mwingine anazungumza kwamba nahitaji kitu fulani. Kwa hiyo mwanamke, labda uko eneo la karibu na huyo mtu ambaye unampenda, kwa hiyo tumia lugha ya macho katika swala zima la kumwangalia. Kivipi basi utaweza kutumia macho? Kumekuwa na baadhi ya wanaume mnashindwa kuwaelewa wanawake wanahitaji nini na kwa wakati gani kwa kutumia macho yao. Sasa kuna aina mbili za kumwangalia mtu ambaye unamtamani, basi tunataka kumfanya yeye akutongoze. Kwanza, una uwezo wa kumwangalia kwa macho ya haraka haraka, lakini pia unaweza kumwangalia kwa macho ya kuibia. Macho ya haraka kwa namna gani? Labda mmekutana sokoni, labda sehemu yoyote ukakutana naye. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kumwangalia kwa macho ya matamanio, kwa kumwangalia kwa macho ambayo yanaashiria kuwa neno na kupenda kwa kutumia macho yako. Wakati huo hakikisha macho yako na yake yanakutana. Macho yake na yake yakikutana ni njia mojawapo na ishara mojawapo ya kuwa kuna mmoja anamhitaji mwenzake, na hapo mwanaume atakiwa kujiongeza kwamba huyu mwanamke ananihitaji. Lakini pia angalia macho ambayo unamwangalia kwa haraka haraka, isije ikawa mmekutana macho kwa macho afu kawa mtu ambaye unamuonyesha macho yako makali. Hapana, unatakiwa kuonyesha macho yale mwanamke kwamba anahitaji na ana shida ya kitu fulani. Wakati huo na yeye akiwa anakuangalia, basi itakuwa ni ishara mojawapo ya kumjenga mwanaume kifikra kwamba kwa nini unamwangalia yeye.
Labda kuna kitu gani ambacho kinaendelea juu yake wewe na wewe. Kwa hiyo hapo itakuwa ni njia mojawapo ya kumsogeza mwanaume karibu na wewe. Lakini pia macho ya kuibia kwa namna gani? Macho ya kuibia kuna wengi wamekuwa wakiyatumia, labda anampenda mwanaume lakini anakuwa kumwangalia kwa kumwibia. Hapa huenda mkawa mmekutana eneo moja, lakini wewe ukawa unamwangalia kwa kuibia, akimwangalia wewe kwa macho ya matamanio, alafu akija kugeuka kukuangalia wewe, unatakiwa ufanye kama umempotezea, unaangalia mishe zako nyingine. Kwa hiyo hapa mtakuwa kwenye mchezo wa paka na panya kuindana. Kwa hiyo nani ambaye ataweza basi kufanikiwa ni mwanamke, kwa sababu mwanaume atakuwa na shauku ya kujua kwa nini huyu mwanamke ananiangalia hivi, na atakuwa na mtu ambaye anakufuatilia ili basi kukuweka karibu yake, mwisho siku kupata jawabu la ishara ya macho. Lakini pia kitu kingine, kama unataka mwanaume basi akutongoze, ni vyema ukawa karibu na marafiki zake. Aidha labda tunazungumzia wale watu ambao wako chuo, kuna baadhi ya wanawake wanawavutia labda wanaume. Sasa wewe kuwa karibu na marafiki zake ili basi kujua baadhi ya taarifa zake, ili iwe njia rahisi kwako kufanya vile vitu ambavyo huenda akawa anavipenda, huenda akawa havipendi, ili basi uweze kwenda na mienendo ambayo yeye anavutiwa, kwa sababu kumekuwa na baadhi ya marafiki wanajua asili za marafiki zao. Kwa hiyo ukikaa, pendelea sana kumuuliza taarifa zake, fulani ni mtu wa namna gani? Vile ambavyo unawaulizia marafiki zake, ni lazima watamfikishia taarifa. Kuna binti mmoja ama kuna mwanamke ambaye anaulizia sana kuhusu wewe taarifa zako. Mwanaume atatamani kujua ni nani huyu ambaye ananiulizia mimi taarifa zangu, je, yuko wapi? Na atatamani kukufuatilia basi kwa ukaribu. Na mwisho wa siku baadhi ya wanaume wanawasogeza hao wanawake karibu. Kwa nini? Kutokana na kwamba mwanamke umeonyesha nia ya kutaka kumjua basi kiundani. Pia kitu kingine, mwanamke jipendekeze sana kuomba msaada kwake. Kwa nini? Ishara mojawapo ya kuomba msaada kwa mtu ni njia mojawapo ya kumvuta mtu karibu na kuanza kukufikiria akilini kwake. Labda unajitegeza kwa kuomba msaada. Msaada wa namna gani? Hata msaada wa ushauri, sio msaada wa vitendo, labda akupatie pesa, akupatie kitu, labda chakula. Hapana, hata msaada wa ushauri. Sometimes kuna watu unatakiwa kuwa msanii. Msanii kwa namna gani? Usanii kwenye mapenzi ni ruksa tena na ni muhimu. Una act kwamba una shida na ushauri wa mtu, lakini wakati huo wewe unamuinda mtu akutongoze, wewe hauna shida ya ushauri. Kwa hiyo uta act kama una tatizo, alafu utamfuata kwamba, lakini hapa kwenye kumfuata inategemea una ukaribu naye kivipi, na mtu huyo unatakiwa uwe naye mazingira ya karibu, kwamba umeshamsoma, anakaa hapa, anakaa pale, kwa hiyo itakuwa ni njia rahisi. Utamfuata kumwomba ushauri kwa jambo ambalo hata wewe mwenyewe hauna tatizo nalo, ama hata wewe mwenyewe kwa kutumia halmashauri yako ya kichwa unaweza ukalitatua. Itakuwa ni njia mojawapo ya kujipendekeza kwake kuomba msaada. Kwa nini? Hii mwanaume atakuwa anakufikiria, kwa nini huyu binti ametumia busara zake kuja kuniomba mimi labda ushauri? Atatamani kujua huyu ni mwanamke wa namna gani. Kwa hiyo the way jinsi anavyotumia njia za kukutaka kukujua wewe, na wewe ndio jinsi vile ambavyo unajisogezea basi max za kuwa ndani ya moyo wake. Lakini pia wakati unafanya hizi mbinu, hakikisha haufungamani na wanaume wengine. Wanaume wengine kwa namna gani? Mwanamke kama unamuinda mwanaume, sawa, umetumia lugha ya macho amekuelewa. Umetumia njia ya kuomba msaada, sawa, ameanza kukusogeza karibu. Ukiwa mtu ambaye unafungamana na wanaume, kwamba we makazi yako kila ukikaa labda uko na wanaume, stori zako unapiga na wanaume, mwanaume yule ambaye wewe unahitaji akutongoze atashindwa na ataogopa. Kwa nini? Kwa sababu atahisi ndani ya kundi lile la wanaume ambao wewe unakaa nao kwamba kuna mmoja wapo labda uko naye. Kwa hiyo hii itakuwa ni njia ambayo haitakusaidia, itakufukuza sana kuwa mbali na mtu ambaye unahitaji akutongoze. Kwa hiyo hakikisha wakati unamendea mtu haufungamani na wanaume wengine. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho mwanamke endapo unataka kumtongoza mwanaume ama kumfanya mwanaume akutongoze, kuwa mtu ambaye unatabasamu wakati wowote. Kwa nini tumezungumzia tabasamu? Kuna baadhi ya wanawake wao kila dakika, kila muda ni amenuna, hana stori na mtu. Kwa hiyo swala la kununa pia linaweza likakuweka mbali na watu ambao wanavutiwa na wewe, linaweza kukuweka mbali na marafiki, hata linaweza kukuweka mbali na vitu ambavyo vizuri basi vinataka kuja karibu yako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mtu ambaye unatabasamu. Wakati mwingine kubali kujitoa ufahamu kidogo ili uweze kupata unachokihitaji. Unaweza kama umekutana naye alafu unatoa tabasamu ambalo linaashiria mtu kwamba nahitaji kuwa na wewe kimahaba. Kwa hiyo nayo inasaidia. Ukiwa unatoa tabasamu utamfanya sometimes mwanaume anakuwa na aibu kwamba why huyu binti anakuwa akionana na mimi anatumia lugha za macho kuniangalia, anakuwa anatabasamu. Kwa hiyo hii nayo itasaidia basi kumfanya mwanaume Ukae akilini kwake na kuanza kukutafakari. Kwa hiyo itakuwa ni njia rahisi kwake yeye basi kuja kukutongoza. Lakini pia kitu kingine, hakikisha unakuwa na muonekano ambao uko smart. Smart kwa namna gani? Simaanishi kwamba ili uvae nguo za matamanio labda uache mwili wako wazi. Hapana. Kuna baadhi ya wanaume huwa hawavutiwi na mienendo ya wanawake hususan katika swala la mavazi. Labda umevaa nguo ambazo zinaacha maungo yako wazi. Hapana, hatuvutiwa na wewe. Ila muonekano ambao tunazungumzia hapa ni ule muonekano ambao kila ukipishana na mtu anasema huyu dada yuko smart, ni msafi. Kama nywele zako umeziweka katika hali ya usafi, nguo zako ziko katika hali ya unadhifu. Hii pia itakupa max ya kuwa karibu na mwanaume na yeye aanze kukutafakari, kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye una muonekano wako ambao kila mtu anavutiwa nawe. Kwa hiyo itakuwa ni ishara mojawapo ya mwanaume basi kusogea karibu yako. Haiwezekani ukawa unamfuatilia mwanaume afu ukawa unajiweka katika hali ya rafu. Kwa hiyo mwanaume anafikiria huyu mwanamke ananifuatilia mimi, hata nikiwa karibu naye sitoweza kuenjoy kwa sababu ni mwanamke ambaye hajipendi. Kwa hiyo kuwa katika hali ya kujipenda, ujiweke katika hali ya unadhifu. Hii itakuongezea max ya kuwa karibu na mwanaume. Lakini pia kitu kingine basi ambacho kitakusababisha mwanaume uweze kumtongoza kwa haraka au hata wewe uweze basi kutongozwa na huyo mwanaume, kuwa mtu ambaye mcheshi sana. Kuna baadhi ya watu wapo katika maeneo ya kazi, lakini amekuwa mtu ambaye hana zile tabia ambazo ni nzuri kwa wengine. Muda wote yeye anakuwa mtu mwenye kisirani, mtu mwenye hasira, hapendi basi ushirikiano na watu wengine. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mtu ambaye wa namna hiyo ili iwe kazi rahisi kwake yeye na yeye hata pia kukuvutia. Cha mwisho, usipende kufungamana sana na marafiki zako. Wakati tushafanya mbinu zote hizi, mwanaume naye anahitaji nafasi ya wewe kuwa peke yako ili aweze kukufuata, basi muweze kuongea muktadha wote ule ambao ulikuwa unamfanya, kumtega kwa macho, kumuonyeshia tabasamu na kumuonyeshia ishara nyingine, ama hata kumpatia zawadi. Kwa hiyo hakikisha haufungamani na marafiki ili basi aweze kujua ni eneo gani ambalo atakupata na wakati gani ambao unakuwa uko free. Kwa hiyo kama hujaelewa, mwanamke ambaye una mwanaume ambaye unampenda sana, unahitaji awe karibu na wewe, unashindwa kumtongoza ama unahitaji yeye akutongoze, nicheki WhatsApp ili niweze kukuelekeza vizuri. Niseme weekend njema, bye.